Nilikuwa nimesema praise Jesus mara ya kwanza, tumbo yangu iliguruma, hata Lion of Judah hajawahi toa sauti kama hiyo. Hai. Nikajiambia, compose, compose. Kwenda kusema praise Jesus ya pili. Ai, singeshikilia na kwambia nilitoka mbio. Mpaka home. Sasa unataka kuniambia, lakini wanawake ni kitu ingine kwa sababu akaambiwa nimekuokoa kwa moto, wewe enda na usiangalie nyuma. Na hakuambiwa na shifo ama akaambiwa na bwana yake ama akasikia kutoka kwa president, aliambiwa na Mungu. Lakini mwanamke ni nani? Kufika hapo mbele akajiambia, ha, a journey of 1,000 miles. Kakua chumvi. Ya, wanawake nao watamaliza hii dunia, wacha. Wacha nikwambie wanawake. Haya. Wanawake. Hello. Ah, yes, Wasira. Niko poa, niko poa, habari ya masiku. Wewe na uliacha kukuja kanisa za Sunday, nani amekufikishia? Unajua juzi huyu Kariuki wangu akanipigia. Akaniambia, "Mom, guess what?" So mi nikaguess, nikamwambia, ah, mtoto wangu uliacha kuvuta bangi. Akaniambia sio hiyo, guess again. Nikaona hii ni ujinga. So nikamwambia we niambie. Akaniambia amepata visa ya kwenda UK. Ah, Hasira unakuaga enemy of progress. Sio United Kino hiyo yenyu ya vumbi, United Kingdom. Huko atakuwa na operate na mapound. So venye aliniambia mimi nikasema, unajua ya Mungu ndio makuu, ya mwanadamu ndio ya kuchanganya. Nikasema acha nikatoe shukurani Sunday. Haikuwa siku ya Thanksgiving, but you know, it's good for people to witness the wonders of God. So ati sasa wako na alikataa kusoma. Sasa naye Wakim akawa ameniambia niende nikimpick. Sasa juu kulikuwa kumenyesha the previous day, so alikuwa anataka nimpick. Wakim unamjua, Wasira, Wakim unamjua. Si ni huyu mama anapenda kwenda English service na kizungu kubwa ameaiongea ni good morning teacher. Ah, ah, huyu mwenye anapendanga kuvaa kamisi ya green. Alikuwa ameniambia niende nimpick, na unajua tunaambiagwa hizi vitu za dunia ukipewa saidia wengine sababu tutaziacha huku. Lakini nakwambiaga Wasira, hakikisha hata kama tunaziacha huku, wewe hakikisha zitaachwa kwa store yako, usikuwe ati zinakupita tu hivyo. So nikaenda nikimpick. Kufika huko, Wakim hata amevaa nguo za kwenda church. Bado sasa ni ati nimngojea, akaniambia oh, less than 10 minutes tutakuwa tumetoka. Akanipea ati ka green juice nikuwe nikikunywa hapo nikimngojea. Green juice nilijulia wapi? Mi najua strungi, najua black coffee, green tea nilijulia wapi? Ai. Ende ilikuwa tamu, so mi nikajigonga vikombe mbili hapo. Nikimngojea. Ah, finally akamaliza, sisi tukaenda zetu mpaka kanisa. Ibada was so nice. So ikafika mahali natoa ushuhuda. Hawa unanijua mimi lazima niamke na kawimbo ndio testimony ingie vizuri. The Lion of Judah has broken every chain, has given us power, hallelujah, day by day. Si ndio yako? Sasa wacha nikwambie shetani ni mwingine. Hata nilikuwa nimesema praise Jesus mara ya kwanza, tumbo yangu iliguruma, hata Lion of Judah hajawahi toa sauti kama hiyo. Hai. Nikajiambia, compose, compose. Kwenda kusema praise Jesus ya pili. Ai, singeshikilia na kwambia nilitoka mbio. Mpaka home. Choo masaa ngapi? 5 hours.
5 hours kwa choo, acha nikwambie Wasira. Ah, si ni hii ujinga ya huyu hakimu. Kumbe hii green tea ni ya kudetox. Mi nikidhani inaosha dhambi, inaosha tumbo. We? Ile wimbo nimeimba huku, ni Mungu anajua. Ah, sasa unasema aje na hata nilikuwa nimenunua wivu ya Abuja ni ya nini? Nilikuwa nimenunua ya kutisha wamama kama hiyo ndio madharau nilikuwa nifanyiwe Sunday. Ah,